Desemba 8 kuanzia sasa wala sio mbali, ni siku ambayo wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF kwenye hatua ya makundi, wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda kule nchini Algeria kucheza dhidi ya mpinzani wao mwingine katika kundi A. Huyu ni CS Constantine. Yes, CS Constantine ndio watakaoenda kucheza nao, lakini japokuwa kwenye kuandika hapa inaonekana kana kwamba Simba ni mwenyeji, la hasha. CS Constantine ndio wenyeji katika mechi hii kule Algeria, ikiwa ni mechi ya mzunguko wa pili katika kundi lao la A. Siku hiyo Simba chini ya kocha Fadlu Davids wanapaswa kuwa makini sana, kwa sababu hawa CS Constantine msimu huu wakiwa na kocha Kheireddine Madhi wamekuwa na kawaida wanapocheza na timu ambayo ina hadhi ya juu, timu yenye kiwango cha juu, timu bora, basi aina ya uchezaji wao huwa kwa ujumla tu huwa ni ya kimbinu sana, kwa maana kwamba huwa hawajihusishi katika kumiliki mpira, wanawaachia wapinzani hao wenye wasifu mkubwa kwenye makaratasi wamiliki wao mpira, halafu wao mashambulizi yao kwa kiasi kikubwa anayafanya kwa kushtukiza na hasa katika kipindi cha pili. Lakini jambo la pili ni kwamba wana mshambuliaji nyota nahodha wao Brahim Dib ambaye yupo kwenye kiwango bora sana. Yeye mgongoni huwa anavaa jezi namba 10. Ni tahadhari nyingine ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kuichukua kwa mchezaji huyu, kwa sababu amekuwa na madhara makubwa dhidi ya wapinzani. Asipofunga mwenyewe basi atatengeneza mazingira wengine watafunga. Lakini jambo la tatu muhimu ni juu ya safu yao ya ulinzi. Wako imara sana katika kuzuia, hasa wanapocheza na timu kubwa. Hili ni la msisitizo, kwa sababu wanapocheza na timu ambazo hazina wasifu wa kutisha, imeonekana katika msimu wa 2024-25 CS Constantine huwa wanadhurika na wakati mwingine wanapoteza mechi husika. Iko hivi mpaka sasa katika kundi la A ambalo Simba wapo na CS Constantine, wapinzani wengine waliopo kwenye kundi hilo ni CS Sfaxien ya kule nchini Tunisia pamoja na Bravos do Maquis ya kule nchini Angola. Mpaka sasa Simba mnyama na CS Constantine ndizo zenye matokeo bora zaidi kwa kushinda katika mechi zao za kwanza. Simba tunakumbuka vizuri waliwafunga 1-0 Bravos do Maquis kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini CS Constantine walishinda bao 1-0 wakiwa ugenini, walishinda 1-0 dhidi ya CS Sfaxien ya kule nchini Tunisia. Kwa hiyo walikwenda kushinda kule nchini Tunisia. Sababu mojawapo ya kushinda kadri mimi nilivyofuatilia ni pamoja na kitendo cha kuwapa nafasi ya juu CS Sfaxien. Kama nilivyotoka kueleza, wanapocheza mechi dhidi ya wapinzani wanaona wana wasifu mkubwa, basi wana mbinu fulani hivi huzitumia ambazo tutajaribu kuzigusia, na hivyo Simba wanapaswa kuwa macho. Ni kivipi? Ni kwamba hawa CS Constantine wakijua kwamba wanacheza na Simba ambao ni vinara wenza katika kundi lao la A, wote wakiwa wameshinda bao 1-0 katika mechi zao za awali, ni dhahiri kwamba wataichukulia Simba kama miongoni mwa timu kubwa za kuziheshimu. Lakini sio hilo tu, hata kama Simba isingeshinda katika mechi yao dhidi ya Bravos do Maquis, inafahamika kwenye kundi lao Simba wamepangwa na CAF kama poti 1, ndiyo timu yenye kiwango bora zaidi kuliko zote kwenye kundi lao la A kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Ni kwa sababu gani? Simba hivi sasa kwa mujibu wa viwango vya CAF, Simba ni timu namba 6 kwa ubora barani Afrika, na ndio maana haikushangaza kuona wakipangwa poti 1, kwa sababu wao kwenye viwango vya ubora miongoni mwa timu zote zilizofuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu 24-25 wanazidiwa tu na mabingwa tetezi wa michuano hii Zamalek ya kule nchini Misri. Lakini viwango hivi ninavyovisema, tahadhari ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni viwango latest, viwango vya sasa ambavyo matumizi yake ni kwa msimu ujao 25-26 wakati wa upangaji wa ratiba za CAF. Lakini kwa viwango vilivyopita vya msimu wa 24, 23, 24 ambavyo ndivyo vilivyotumika kupanga ratiba za msimu huu za CAF, ikiwamo hii kundi A linalohusisha Simba na CS Constantine, Simba ni ya 7 kwa ubora, bado ni timu ya juu kwa ubora kulinganisha na timu zote kwenye kundi A. Kwa sababu hiyo CS Constantine watacheza kwa kuiheshimu Simba, na huo ndio mtego hatari kwa Simba katika siku hiyo, mechi hiyo itakayochezwa tarehe 8. Ni kwa sababu gani? Wanapocheza dhidi ya timu ambayo wanaona imewazidi na wanaiheshimu wao, CS Constantine mfumo wao ni baada ya golikipa huwa na walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Halafu kwenye kucheza wanafanya tofauti. Wao CS Constantine ambao watakuwa nyumbani kwenye kucheza huwa wanaacha washambuliaji wao Brahim Dib ambaye ni nahodha, Brahim Dib.
Brahim Dib anakuwa mbele, halafu anakuwa pamoja na mshambuliaji wao mwingine aitwaye Zakaria Benshah. Zakaria Benshah. Zakaria Benshah yeye mgongoni namba 9. Huyu Ibrahim Dib mgongoni namba 10 na ndiye nahodha. Hawa kwa kiasi kikubwa ndio huwa mbele katika kuongoza mashambulizi, halafu wachezaji wengine karibu wote wanakuwa nyuma ya mstari wakati wa uwanja. Hapa nazungumzia average position, nafasi za wastani, ila anayekuwa kati hapa ni Mohamed Benshara. Mohamed Benshara. Huyu ni Zakaria Benshah, hapa ni Mohamed Benshara, yeye mgongoni namba 6. Benshara ndo anakuwa katika eneo la kati hapa, eneo la kati akiwa ndiye kiungo mchezeshaji. Halafu waliobaki huwa wengi wanacheza wakiwa nyuma. Hapa nazungumzia nani? Golikipa wao inafahamika, golikipa wao anakuwa nyuma pale. Huyu ni Khairuddin Bosif. Khairuddin Bosif. Katika wachezaji wanne hapa, mabeki wanne hapa, beki mbili ni Osama, anaitwa Osama Medah, Osama Medah, Osama Medah. Halafu beki tatu ni Ria Baush, ni beki tatu. Katikati kuna mabeki wawili wakati ambao ni nane na nane. Kuna Ashraf Budirama, hayuko peke yake, pacha wake katika kucheza eneo hili anaitwa Laid Shahin, Laid Shahin, Laid Shahin. Halafu pale kati ndipo unapomkuta huyu Mohamed Benshara, miongoni mwa viungo wawili pale katika double pivot. Mohamed Benshara hawi peke yake. Mohamed Benshara mwenzake anayecheza naye katika eneo hilo ni katika hao wanne ni Mesala. Mesala ndiye miongoni mwa waliokuwepo pale. Huyu anaitwa Mesala Merba, Mesala Merba katika ile double pivot. Halafu wapembeni wawili ambao ni mawinga sasa. Hapa tunazungumzia katika wale wapembeni wawili tunazungumzia Faith Allah Tahar, Faith Allah Tahar ndiye anayecheza katika winga ya kulia, halafu winga ya kushoto ni Abdulqadir Kaibu, Abdulqadir Kaibu, Abdulqadir Kaibu. Hiki ndio kikosi ambacho walikipanga katika kucheza dhidi ya CS Sfaxien, ambapo wakafanyaje sasa katika dakika 90 za mechi? Katika dakika 90 za mechi cheza yao kijanja ujanja, kipindi cha kwanza kinakamilika wao katika mashuti mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika. Wenyeji walikuwa wamepiga mashuti matano, lakini wao walikuwa wamepiga mashuti mawili tu. Katika mashuti mawili hakuna hata moja lilolenga lango. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani wachezaji wao. Lakini kwa ujumla tu, baada ya mechi kukamilika, nini kilitokea? Baada ya mechi kukamilika, umiliki wa mpira tunasema possession, wenyeji walimiliki mpira kwa asilimia 57, lakini wao CS Constantine walimiliki mpira kwa asilimia 43. Yes, mashuti baada ya kumiliki mpira manake hauna maana yoyote. Tunaangalia umefanya jitihada gani za kutaka kufunga. Shots kwenye mashuti wenyeji wakapiga mashuti 10. Lakini kwenye mashuti 10 ni moja tu limelenga lango. Unaweza ukaona katika kipindi cha pili maana yake walipiga mashuti matano, moja limelenga lango. Ilhali CS Constantine wao wakapiga mashuti 6, matatu yamelenga lango. Kipindi cha kwanza walipiga mashuti mawili, hakuna lilolenga lango, maana yake kipindi cha pili walipiga mashuti manne, matatu yamelenga lango, ambayo ni asilimia 75 ya mashuti yote waliopiga. Matokeo yake ni nini? Wenyeji mabao 0, goals 0, wao bao 1. Wakaondoka na alama zote tatu. Walifanyaje yote haya? Mbali na kucheza kijanja, walikuwa na mbinu nyingine za ziada za kuwezesha mpira uchezwe vipi uwanjani, licha kwamba wao walikuwa wageni. Ni kwamba katika mechi hii pale katikati mpira ulichezwa kwa asilimia 52. Yes. Halafu wakaruhusu eneo lao mpira ukachezwa kwa asilimia 28. Yaani wenyeji CS Sfaxien wakacheza mpira zaidi katika eneo la CS Constantine, lakini pasi na madhara, na nitaeleza kwa sababu gani. Wao huku mpira ulichezwa kwa asilimia 20 tu, lakini kwenye asilimia 20 ndipo walipopiga mashuti 6, matatu yamelenga lango yakawapatia bao 1. Ilhali wenyeji CS Sfaxien katika mpira umechezwa huku asilimia 28, lakini wakapiga mashuti 10. Kwenye mashuti 10 wakapiga moja tu la kulenga lango, halafu hakuna bao. Dakika 90 wapiga shuti moja la kulenga lango. Kwa nini?
Kuna cha ziada, ni kwamba wao kwenye kucheza kwao walihakikisha wanakuwa wengi, wanakuwa na mshonano wa kutosha, kama nilivyotoka kueleza awali kwamba eneo lao wanakuwa wagumu mno wewe kupata nafasi kupiga mashuti ukiwa huru ili kulielekea lango lao, na ndio maana wenyeji wakapiga mashuti 10 lakini moja tu lenga lango. Ni kwa sababu gani? Kwenye mashuti haya 10, mashuti waliopiga wakiwa inside the box, wakiwa ndani ya box, walipiga mashuti matatu tu CS Sfaxien. Mashuti 7 walilazimika kupiga nje ya 18 kwa sababu ya mshonano, compactness ile walioifanya hawa CS Constantine wakiwa na mabeki wao hawa kina Ashraf Budrama na kina Laid Shahin pamoja na kina Usama pamoja na kina Huria, walikuwa wagumu mno. Lakini wao walipokwenda huku mashuti mawili waliyapiga ndani ya 18, ndani ya eneo la box la wapinzani wao ambao ni wenyeji CS Sfaxien, na ndio cheza yao. Kwa hiyo Simba lazima wawe makini sana. Yapo mambo mengine ya kina ya mchezaji mmoja mmoja tutajadili zaidi kuelekea mechi hiyo, lakini kwa ujumla tu mabeki wa pembeni walitumika kimbinu tofauti kama ifuatavyo. Beki wa kushoto, ndugu mtazamaji, anaitwa Huari Baushi. Sorry kama ulisikia Huria, nilikuwa namaanisha Huari Baushi. Yeye ni mzuri sana katika kudribble mipira, kukokota mipira na kutoa pasi sahihi, lakini sio mzuri sana katika kwenda kupiga cross. Ni kwa sababu gani? Katika mechi hii yeye beki tatu, cross mechi nzima alipiga cross moja halafu haikufika. Wakati beki mbili namaanisha Usama, yeye Usama alipiga cross tatu ikafika moja. Lakini Huari Baush kwenye kudribble mipira, kukokota mipira, yeye ndio mkali kuliko wote, kwa sababu alidribble mipira mara 7, alikokota mipira na kupiga chenga mara 7, zote alifanikiwa kwa 100%. Wakati mwenzake Usama kwenye kudribble mipira, kukokota mipira, hakupewa jukumu hilo kiasi cha kutosha na hakutekeleza kwa mujibu wa maelekezo bila shaka ya kocha wao Kheireddine Madwi, kwa sababu yeye Usama alidribble mipira mara moja na hakufanikiwa. Unaona tofauti? Mmoja alipiga cross mara moja ikafanikiwa, mwenzake kapiga cross tatu. Kwenye kudribble mwenzake amedribble mara 7 kwa mafanikio, yeye kadribble mara moja hakufanikiwa. Ni matumizi ya mabeki wa pembeni. Lakini juu ya namna gani hatari yao ilipo pia ni pamoja na kwenye kuosha mipira. Hawa mabwana, kwa sababu safety first, usalama kwanza. Eneo lao mipira ikifika, namna wanavyokuwa kwenye mshonano, lakini wanabutua sana mipira, clearances. Clearances katika mechi hii dhidi ya CS Sfaxien, wenyeji walibutua mipira mara 15. Maana clearance ni kubutua mipira, kuosha mipira kutoka katika eneo hatarishi bila kujali huo mpira unaenda kuangukia wapi. Wao waliosha mipira mara 33. Na katika hizi mara 33, kipa wao Kheireddine Boussif aliosha mara 3, beki mbili Osama aliosha mara 3, beki tatu Huari Baush aliosha mara 3, lakini Laid Shahin yeye aliosha mara 9. Halafu Ashraf Budarama aliosha mara 6. Kwa hiyo unaona pale nyuma peke yake kuanzia kipa na mabeki wanne kwa ujumla 1, 2, 3, 4, 5, hawa tano waliosha mipira mara 24 kati ya mara 33 walizoosha kwenye mechi nzima, kuonyesha namna gani kwenye eneo la kulinda wako makini sana, hawaoni tabu kukurejeshea tena mpira uje tena, halafu wao wanaosha. Huu ndio ushahidi maana yake ni nini hapa katika clearances. Lakini katika mapambano ya mpira kwenye mipira ya juu, aerial duels, katika mechi hii wao aerial duels walikuwa wanafanikiwa kwa 39%. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe unaweza ukawazidi kwenye mipira ya juu kwa 61% katika mechi hii dhidi ya CS Sfaxien, kama ikichukuliwa ndio mfano wa namna watakavyocheza katika mechi nyingine ikiwemo hiyo dhidi ya Simba. Lakini kwenye mipira ya chini, ground duels, wao wanawini mipira ya chini kwa 61%. Ni kwa sababu gani? Waliosha, kwenye ground duels walipigania mipira 23 wakashinda mipira 14. 14 katika 23, ukipiga hesabu vizuri utagundua mafanikio winning ni around 61%. Uchezaji wao huu wa kijanja janja ambao kama nilivyotoka kueleza, wanapocheza dhidi ya timu yenye wasifu mkubwa, na bila shaka Simba iko wazi kwa mujibu wa CAF, na wao wanafahamu, kila mmoja anafahamu Afrika nzima miongoni mwa klabu 10 bora kwa viwango ni pamoja na Simba. Simba inashika nafasi ya 6 kama nilivyotoka kueleza, kwa msimu 23-24 ilikuwa inashika nafasi ya 7. Viwango latest ni ya 6.
ingawa msisitizo havitumiki kwa msimu huu, vitatumika msimu ujao. Vya msimu uliopita ndio vinatumika msimu huu, Simba ikihesabiwa ya saba. Ni kwamba katika ligi kuu ya Algeria hivi sasa hawa CS Constantine ndio wanaongoza ligi, wako namba 1 position kwenye ligi ya Algeria yenye timu 16, wao wako nafasi ya kwanza. Ni kwa sababu gani? Wamecheza mechi 10 mpaka sasa. Katika mechi hizi 10 wameshinda 5, wametoa sare mechi 3, wamefungwa mechi 2. Maana yake wana pointi 18 kati ya pointi 30 zitokanazo na mechi 10. Ukizidisha kwa 100 kuangalia kiwango cha ufanisi, tabaini hapa performance yao mpaka sasa ni 60% na ndio wanaongoza ligi. Wanaofuatia ni USM Alger. USM Alger wana pointi 16, MC Alger mabingwa msimu uliopita katika ligi kuu Algeria nao wana pointi 16. Lakini wao wana kiporo kimoja kimoja, maana wamecheza mechi 9-9. Maana yake ni nini? Kwamba wakishinda watatimiza pointi 19 na kuwapita wao wenye pointi 18, lakini mpaka wacheze hivyo viporo. Mabao CS Constantine mpaka sasa katika ligi kuu Algeria wamefunga mabao 11, wameruhusu mabao 8. Hapa kuna kitu cha faraja kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwamba hawatishi sana katika kufunga, kwa sababu mechi 10 wana mabao 11, lakini wanaruhusu mabao 8. Wanaruhusu mabao haya kwa kiasi gani? Ni kwa kiasi kikubwa, hasa wanapocheza na timu ambazo hawazipi heshima, kama nilivyosisitiza mara kadhaa. Wanapocheza na timu ngangari, timu wanazoziona ni nzito, basi wanakuwa imara sana na kucheza kimbinu sana, na ndio maana katika ligi kuu Algeria kwenye mechi hizi mbili walizofungwa zote wamefungwa na timu vibonde. Wamefungwa na Oran, wamefungwa na Oran 1-0, wamefungwa pia 1-0 na timu inaitwa Khenchela na Oran, Khenchela na Oran zote zimeshinda 1-0 dhidi yao. Hizi ni miongoni mwa timu vibonde katika ligi kuu ya Algeria. Kwa sababu gani? Hii Oran katika msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya Algeria msimu uliopita ilimaliza ya tatu kutoka mkiani. Hii Khenchela msimu uliopita katika ligi kuu ya Algeria ilimaliza katika nafasi ya 10. Hawa ndio waliowafunga. Lakini walipocheza na timu wanazoziheshimu, timu zenye wasifu mkubwa kama nilivyotoka kueleza, wamezipa madhara makubwa, ukiondoa CR Belouizdad ambao hawajacheza nayo mpaka sasa. Wamecheza kwa mfano dhidi ya mabingwa msimu uliopita wa ligi kuu Algeria MC Alger, mechi yao hii ilisha 1-1. Wamecheza na vigogo wengine ES Setif dhidi ya ES Setif, CS Constantine wameshinda 2-1, wameshinda 2-1. Wamecheza dhidi ya USM Alger miongoni mwa vigogo katika ligi yao ya ligi kuu ya Algeria, wameshinda 1-0. Wamecheza dhidi ya JS Kabylie sote tunaifahamu vizuri, miongoni mwa vigogo kule Algeria, wakashinda 3-2. Mechi ambayo hajacheza na vigogo ni CR Belouizdad, bado hajakutana nao. Kwa hiyo unaweza kaona dhidi ya vigogo matukio ndiyo haya, waliojitahidi ni MC Alger kwa kutoka nao 1-1. Lakini wanapocheza na vibonde wamefungwa mechi mbili. Hapa kuna kitu cha kuchukua. Maana yake Simba watarajie ushindani mkali kutoka kwa CS Constantine, kwa sababu wao Simba ni timu kigogo miongoni mwa vigogo barani Afrika. Watarajie ushindani mkali, watarajie hao mabwana CS Constantine kucheza kimbinu zaidi. Katika yale mabao yao 11, anayeongoza kwa mabao katika timu yao mpaka sasa na pia katika ligi kuu Algeria miongoni mwa wafungaji wenye mabao mengi ni nahodha wao, huyu ni Brahim Dib. Brahim Dib umri miaka 31, mgongoni namba 10 kama nilivyotoka kueleza, wakicheza 4-4-2. Katika wale washambuliaji wawili pale mbele yupo yeye Brahim Dib pamoja na Zakaria Bensha. Zakaria Bensha ni namba 9. Lakini napozungumzia Brahim Dib katika mabao 11 yale walofunga wakiwa wamecheza mechi 10, Brahim Dib amecheza mechi 9, lakini katika mechi hizi 9 kafunga mabao 5. Kwa unaona katika mabao 11 alionayo 5 amefunga Brahim Dib, ambao ni mchango wa mabao moja kwa moja zaidi ya 40%. Yeye ni mchezaji ambaye bila shaka benchi la ufundi la Simba itakuwa inafanya analysis za kutosha kuona namna gani ya kumkabili. Lakini katika siku hii aliwafungaje? Aliwafunga kwa kupokea pasi kutoka kwa Mohamed Benshara, kiungo wao namba 6 mgongoni. Pasi mtupio ile ya kuruka ilimfikia vizuri, akaicontrol kama uonavyo hapo, akafunga kwa guu lake la kushoto. Ni hatari sana. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wa kuwatazama, tulishamjadili katika jukwaa la Mbwaduke Stats Sport Next Level, lakini tutaendelea kuwajadili mchezaji mmoja baada ya nyingine wa CS Constantine ili kuona namna gani wawakilishi wetu Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi kundi A wanaweza wakafanya vizuri katika mechi hii na hatimaye kujiweka pazuri zaidi, kwa sababu Wakipata point dhidi ya CS Constantine na hasa kwa kushinda, wanajiweka pazuri zaidi, kwa sababu hao ndio ambao wana matokeo mazuri kama wao hivi sasa. Kwa hiyo Simba ikishinda dhidi ya CS Constantine itakuwa ni mwenendo mzuri katika mechi ya pili kuwa na pointi 6, ufanisi wa 100%. Hilo linawezekana kwa Simba hii yenye kocha mwenye mbinu Fadlu Davids, yenye wachezaji wenye kiwango cha juu akina Leonel Ateba Mbida, kina Steve Desse Mukwala, watakapokutana na kina Laid Shahin, watakapokutana na kina Ashraf Budirama, ni dhahiri kwamba kuna kitu wanaweza wakapata, na hasa kwa kutambua kwa ujumla walipocheza dhidi ya CS Sfaxien, hawa CS Constantine mipira ya juu walikuwa wanafanikiwa kwa 39% tu. Asilimia zilizobaki zilikuwa faida kwa wapinzani wao CS Sfaxien, lakini katika maeneo mengine ambayo wana uimara nayo ni kwamba Simba inaweza kafanyia kazi ili kuhakikisha hawaleti madhara kwa uimara wao, bali udhaifu wao wanaotumia kupata matokeo chanya ili kuwapa furaha wana Simba, kuwapa furaha wa Tanzania. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like, una share. Lakini pia kumbuka kutunga mkono kupitia jukwaa letu lingine la TikTok ambako huko tunafahamika kama Mbwaduke Stats.